Makaribisho ya mwaka mpya yanapozidi kubisha hodi, huenda Wakenya wengi wasifurahikie hilo kutokana na athari za mvua inayozidi kunyesha usiku na mchana katika sehemu kadhaa za nchi. Eneo la Nyando katika kaunti ya Kisumu likiwa mojawapo ya sehemu za kupigia mfano. Hapa mto Nyando umepasua kingo zake na tayari wenyeji wameanza kukumbana na mauti ya mafuriko. Msukumo wa maji umekaribia maeneo yanayopakana na mto na maji kusambaa hadi kwenye makazi na kuacha wenyeji hoi.
Ile kitu imefanyika kwa boma yangu ni hasara kubwa. Juu ng'ombe zingine zimeenda, kuku hakuna, makondoo, mambuzi zimeenda na maji.
Takriban familia 200 zinadaiwa kuathirika na mafuriko hayo na kiwango cha maji huenda kikazidi usiku wa leo.
Aki jamani, maji imeingia mpaka nyumba yangu, vitu yote imeenda, mpaka hata watoto nimechukua watoto watatu tu, wengine sijui zimeenda wapi.
Taswira ni ya kuvunja moyo, kwani raha ya mvua kwa sasa si raha tena kama wakulima wanavyodai, kwani kwa wenyeji hawa imegeuka na kuwa chanzo cha masaibu.
Na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi, niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo. Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa ikizidi kuwatahadharisha Wakenya wanaoishi katika maeneo tambarare na yale yaliyo karibu na mito ambayo huvunja kingo mara kwa mara, ikiwataka wahamie katika maeneo ya miinuko.
Kulingana na tuseme kama sehemu za Nairobi na mkoa wa kati ama wilaya za kati pamoja na magharibi mwa nchi, tazamia kuwa itafika mpaka Januari hapo katikati, na sehemu zile zingine kama kusini mashariki, mwambao wa pwani na sehemu hizo ni kama juma la kwanza la Januari.
Tahadhari hii ikilinganishwa na jinsi hali ilivyo hata jijini Nairobi, kwani barabara kadhaa zimesalia kufurika na kutopitika pindi tu kunaponyesha. Lakini kulingana na wataalam wa masuala ya hali ya hewa, si hali ya kutiliwa shaka, kwani ni tatizo tu la kimsimu.
Kwa hivyo si ati ni jambo la kushangaza, ni kawaida tu, ni ile tu mwanzo mwanzo ilikuwa imechelewa, sasa inaenda kuisha, ndio inaonyesha nyingi.
Wale wote wanaoishi katika maeneo yenye mazoea ya kukumbwa na mafuriko wameonywa kuhama sehemu hizo, la sivyo wakumbane na maafa ya maji. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.